Sara. Sara.
Vunja. Kwa tumeshindwa kuheshimiana. Sina kuuliza, tumeshindwa kuheshimiana. Kwa mpango wako wewe unautengeneza kwa sababu ya huyu mwanamke. Tunakorofishana. Tunakorofishana sasa hivi.
Ndugu yangu, wewe umesema kwamba umeshamsamehe.
Sasa kwa mazingira gani uliotengeneza hapa kumbe una mwanamke ambaye amekaa pembeni?
Ah, ndio maana mimi nimekuja kuyamaliza ndugu yangu, nimekuahidi kwamba nitaweza kuyamaliza. Ndio nilikuwa nataka mimi tuyamalize.
Sasa hizo
Kala na mke wangu.
una mvituko.
Unajua mke wangu ni mzuri sana. Tatizo lako ni moja tu, una hasira sana. Kuna wakati najiulizaga na sitakagi nikukwaze. Maana kila nikikwaza tunaamua kuondoka katika nyumba yako. Na sijui ni kwa nini.
Mume wangu,
Ndio.
nadhani unajua jinsi gani mume anauma.
Ndio.
Nakupenda sana mke wako na nina wivu na wewe. Alafu
Alafu siongee kwamba sikuridhishagi. Nini? Maana ndo tabia yako, hata jana umezungumza sana.
hata
Unacheka nini?
sitaki kusema hivyo, nilikuwa nakutania, unaniridhishaga mume wangu, sawa? Maneno ya hasira achana nayo. Kuna ujumbe wako.
Ujumbe wangu kutoka wapi?
Ndiyo.
Mzee wangu, nimeitikia wito. Maana taarifa nimepewa na mke wangu kwamba una maagizo ambayo umepewa ya kuhusu mimi. Sasa mnajua nyewe wazee wangu mna taarifa sana nyingi. Nikasema ngoja nije mapema. Na nimejitahidi kuwahi mapema mzee wangu na kusikiliza.
Ni kweli mfanya vizuri wahi. Mimi nimepata malalamiko kutoka kwa nani yule?
Bibi wa mke wangu.
Ehe, bibi. Hajaona umri nao ni kitu kingine. Bwana amenieleza kitu kwamba wewe unalo tatizo la kutoa kumfikisha mke wako, kumfikisha kileleni. Sio, umenielewa?
Nakusikia mzee wangu, nakuelewa.
Sasa kitu kimoja nikwambie mjukuu wangu, wewe pia ni mjukuu. Kazi zile unazozifanya za nguvu, tuchukulie kulima, unapambana sana kulima kuanzia asubuhi, unapumzika saa 8, unakula muhogo kidogo, unasusia maji, halafu unaanza tena ile kuanzia saa 8 mpaka saa 12 upambane, yani ujikwamue. Kazi ile kwako si nzuri, kwa sababu ukitoka pale unakwenda unakula ugali kidogo na dagaa wa kukaangwa. Wapi na wapi, mjukuu wangu, kumefanya hivi ili uweze kumfikisha kileleni, kwa sababu si vibaya nikikwambia kuna watu wengine pale pembeni huko huko nje nje wanajua hili jambo kwa undani. Jitahidi umwandae mkeo, ondoa msongo wa mawazo kwamba nitakula nini, nitapata nini, nitafanya nini mpaka nilime sana. Ondoa hiyo.
Maisha yanaendelea. Muandae kula karanga kwa kiasi chake, muhogo mbichi pia, mazungumzo mazuri ndani mle, kicheko kwa wingi, furaha, mnapeana mawazo yale na chakula kile ambacho wewe na yeye kitawafanya muwe na furaha. Nasisitiza furaha, maana nyewe vijana wa siku hizi, kuna jambo moja mimi linanishangaza. Amekuja nikurukia tu, nikurukia tu. Sasa mawazo ya wapi? Unakwenda wapi?
Hata kama mke wangu, kuna jambo lazima mtu fikirie uwaze. Haiwezekani ukurupuke utoke katika nyumba yangu mimi uende mpaka kwa bibi umpe taarifa za kuhusu mundani. Wewe ulikuwa na maana gani?
Bibi yangu ameniuliza kilichonirudisha nyumbani ni kitu gani? Kwa mimi nilikuwa na kila sababu ya kumwambia kilichonirudisha ni nini? Nimemwambia ukweli ndio.
Sasa ona, bibi katoka hapa kaenda mpaka kwa mzee Nota. Mzee Nota unajua kabisa yule mzee ni maarufu katika hichi kijiji, mzee akagi na taarifa ya ndani yoyote atajulikana kijiji kizima. Wewe mbona ukosa muelewa mwanamke wewe?
Sababu ya bibi kumwambia mzee Nota ni kwa sababu bibi hawezi kukuforce wewe na kukuambia shida zetu. Sio, unanielewa mume wangu? Ndio maana akamwambia mzee Nota ajue jinsi gani ya kutatua tatizo letu, tuishi na amani katika ndoa yetu.
Kwa hiyo sasa wewe umepata faida gani?
Kosa langu liko wapi?
Yaani kitu gani unachokipata wewe mpaka unaamua kusagaza taarifa za ndani?
Nazagaza, nataka amani ya ndoa yangu.
Amani gani?
Amani ya ndoa yangu kuniridhishi.
Ipi?
Shemeji, shemeji.
Sawa, nakuja.
Anakuja.
Sara, karibu.
Oh, asante.
Mambo vipi?
Salama.
Niambie.
Riko, nilikuwa naomba tuongee.
Haina shida.
Riko,
Oh.
mara zote ninapotoa hisia zangu kwako, najihisi nimetoa mzigo mzito katika moyo wangu. Unajua jinsi gani ninavyokupenda, kukujali, kuheshimu na kukuthamini. Naomba unipe nafasi hata kidogo utambue hisia zangu kwako. Nakupenda Riko.
Sara, najua unanipenda sana. Hata mimi nakupenda sana. Tena nakupenda zaidi. Lakini bado fikra zote zipo juu ya mke wangu toka alivyotoka katika hii dunia. Ninamwaza sana mke wangu. Ni muda mchache sana huu. Muda mdogo sana toka aondoke hapa. Wewe unafikiri nitakufikiria kirahisi kweli, Sara? Najua unaumia, unateseka, lakini haiwezekani Sara.
Riko, naelewa. Naelewa. Ila ni muda sasa, takriban miezi miwili. Naomba uelewe tu hisia zangu kwako. Nakupenda Riko. Japo tu hata kwa mara moja nifikirie. Nakupenda sana.
Sawa, hata kama ingekuwa mwaka mzima. Bado mapema sana Sara. Sio kirahisi mimi nimsahau mke wangu hivi hivi. Najua upo moyoni mwangu, najua wala msikatai. Na najua unanipenda, wala sijawahi kukataa hili. Lakini naomba unielewe Sara. Wewe unafikiri jamii itanichukuliaje leo hii wanione niko na wewe? Hali ya kuwa nimetoka kumpoteza mke wangu. Eh? Hem, fikiria hili jambo.
Okay. Okay, nimekuelewa. Hakuna shida.
Shem,
Abe,
unaonekana ni mtu mwenye furaha sana. Una nini leo?
hamna kitu. Shemeji,
Ah,
ni mara kadhaa sasa namuona binti akifika hapa nyumbani, na nafikiri sasa ni muda mzuri wa kuishi na mwanamke hapa nyumbani. Mimi ni binti tayari nishakuwa mkubwa na sifahamu kijijini hapa wanatuchukulia picha gani.
nikwambie kitu.
Ndiyo, niambie.
Hivi unafikiri sana yule msichana ananipenda?
Hapana, sifahamu na pia sipo kwenye moyo wake, lakini sura upendo siku zote huwa inaonekana. Kingine, kifo cha dada kisikupelekee kuishi hivyo kwa muda mrefu. Inafaa sana kwa kipindi hichi kuishi na mwenza hapa nyumbani.
Sawa, nimekuelewa shemu wangu.
Sawa, nitafurahi sana kama utakuwa umenielewa.
Ya, nafanya kama namaliza kumbe ndo mwanzo naanza. Nafungwa mamiujiza na wapa fulo mikanda. Mwambie watoto dogo waache kushindana na shauri wafanye mambo ya maana. Ya, hekima sio ubishi, maisha sio hadithi.
Ah.
Fanya kazi na wakubwa ili upate riziki, maisha sio hadithi.
Unajua Victor huyu mwenyewe noma.
Ah, mimi no, alafu unajua mimi nikitaka kupata hela mimi hela napata, sema tu ndo hivyo tu hali zenyewe hizi.
Eh. Sasa unaona lile tamasha la kijiji ambalo lilifanyika kama juzi kati.
Eh, lile.
Uli performance vizuri sana ndugu yangu. Wewe kwa nini unakuaga hapa kijijini usendi mjini?
Ah.
Eh?
Hilo nalo neno. Sema nini?
Eh.
Hebu tuachane kwanza na hizo habari. Hivi mbona jamaa leo hajaja ananili shambani? Shida nini?
Nani? Nani?
Sina nini Victor?
Unajua huyu bwana ni mvivu sana. Sana. Na kila siku mimi namwambiaga. Unajua hizi hela zikija za mara ya pili, huyu bwana tumpe asilimia ndogo sana kwa sababu hafanyi kazi, ni mvivu.
Ah, nisikize kwanza. Unajua nini? Unajua kabisa wewe na ndugu yako nyinyi ni marafiki sana.
Sawa.
Na mara nyingi nyinyi hampigianagi simu. Huenda ana tatizo huko. Natakiwa umpigie simu ili tujue shida nini. Huenda na shida imemfanya imemzuia asije huko. Hebu mtafute kwenye line.
Hilo nalo neno kwanza. Hebu ngoja tufanye kwanza hivi.
Mtafute kwenye line.
Zinja. Hatuja kuona shambani.
Mwambie aje, mwambie aje. Ndio shambani.
Unasema?